Nianze. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Dickson Job, beki la mpira. Leo imekuwaje?
Beki la mpira limefanya shughuli yake, ijapokuwa kuna sehemu ilikuwa inavuja kidogo.
Ipi hiyo?
Sehemu iliyokuwa inavuja, kuna mtu mmoja anaitwa Sila,
Gibril Sila.
anatumia mguu wa kushoto lakini anatokea mbavu ya kulia. Alikuwepo Kibabage, ameshindwa kumumiliki. Kibabage namkubali, lakini kwa siku ya leo ameshindwa kumumiliki Sila, na ndio maana tumeadhibiwa. Ijapokuwa yeye ndo kafunga goli la kwanza, lakini la pili na kwenda kulala bila kuoga kwa sababu ya mtu aliyenifunga.
Unalala hivi hivi?
Na uhakika na kwenda kulala bila kuoga kwa sababu ya mtu aliyenifunga. Sikuwa nafikiria, sikutegemea toka nilipotoka nyumbani, sikufikiria kwamba ataweza kunifunga, lakini kaniumiza sana, kaniumiza sana.
Bwana. Pole, pole sana. Nini kiliwakwamisha siku ya leo?
Nashukuru sana. Kilichotukwamisha ni kwa sababu namba 6 ile pale ina mtu wake, halafu kuna mtu kaumia anacheza namba 10 lakini alikuwa anatokea kushoto, ambaye ni Pacome Zouzoua mwenye mpira wake, baba wa viungo wote Tanzania. Aliumizwa akatolewa, Aucho hayupo, ni majeruhi, lakini ni mpira. Mimi nawashukuru Azam kwa sababu wamecheza mpira mzuri sana. Azam hawana tatizo, ni kweli wamenifunga kihalali bila mbambamba yoyote. Mimi kusema ukweli nawashukuru sana, wamenionyesha upinzani mzito sana.
Bwana, mpaka sasa nyinyi ndio vinara katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kama mashabiki katika mchezo huu wa leo, unawapa mtazamo gani katika kuwania sasa ubingwa wa ligi kuu?
Ni kweli Azam kwenye gap la pointi 10 amepunguza 3, zimebaki 7. Huyu aliyekuwa ananifuata nyuma bado hajacheza mchezo mmoja, ziko pale pale 7. Akishinda mchezo unaofuata yeye, manake zinabaki 4, lakini na uhakika hizo 4 watazisoma mpaka mwisho wa ligi.
Bwana we.
Hizo 4 watazisoma mpaka mwisho wa ligi. Imekwisha.
Bwana, pole.